Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko Nacoz Gym hapa kwa kocha Ramaja kuweza kupata taarifa na stori mbalimbali kuhusiana na pambano la tarehe 16 Mkwakwani Stadium. Hapa nipo na Oscar Richard atakayecheza na Paulo Magesta. Pambano hili la Paulo Magesta na Oscar Richard inawezekana ikawa ndio fight yao ya mara ya pili. Mara ya kwanza walifanikiwa kucheza pale Ubungo Plaza na Oscar Richard aliibuka kwa mshindi. Naona hii wanaenda kurudiana tena kwa mara ya pili kule Mkwakwani Stadium Tanga. Sijajua wamejiandaaje kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kilicho bora zaidi. Mambo vipi?
Safi safi wewe.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kuhusiana na Tanga, nini ulituletea, nini umetuandalia?
Kikubwa maandalizi mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, usimamizi mzuri wa kocha wangu Ramaja pamoja na timu yangu Nacoz Camp. Niko fiti kama chuma. Tarehe 16 kwamba kazi kazi, ngoma ya mtoto wa Gaikeshi. Kwa hiyo nachoambia Tanzania, mashabiki wa ngumi waje kwa wingi ndani ya Mkwakwani Tanga.
Vizuri sana. Lakini Paulo Magesta ni sio mgeni kwako na hii itakuwa ni fight ya mara ya pili. Vipi? Unaona utaonyesha mabadiliko tofauti na ile ya kwanza?
Mabadiliko ni makubwa sana. Tumekaa na kocha wangu kwa muda mrefu, tumemwangalia, tumemsoma. Maana kwa safari hii kuna vitu vipi ambavyo tunaenda kuvifanya pale. Kwa hiyo ninachomwambia mpinzani ajipange, awe care, asichukulie poa.
Siku ile ya mkutano wa waandishi wa habari pale ulitoa ahadi na ukatamka ukasema upo tayari kuweka mkanda wako wa ubingwa ucheze siku hiyo. Vipi, utauweka kweli?
Mkanda lazima niweke kama ilivyokuwa mara kwanza nimeuchukua kwake kilo 55 na naenda kucheza lightweight kilo 60, ina maana namrudishia tena mkanda wake mezani, kama anaweza uchukue, ila mimi na imani kwamba nauchukua hata akitaka kilo 70. Yeah.
Vizuri sana. Ila yeye anakuambia yeye sio daraja, angalia sana.
Hilo hiyo anaongea tu maongezi yake, ila kwamba mimi kazi kazi niko fiti na siku hiyo tamfanyia surprise mbaya, kwa sababu anahisi kwa kuna kile cha mara kwanza kitakuwa hiki ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo ajipange.
Vizuri sana. Lakini unaonaje sasa hivi fight hii mara ya kwanza mlicheza Dar es Salaam, lakini sasa hivi mnaenda kucheza mji mwingine tofauti. Umeona maana? Kwa hiyo kutakuwa na idadi kubwa ya watu tofauti na makazi mlioyazoea. Vipi, umejipanga vipi?
Kikubwa maandalizi vizuri, tulikuwa kambi na kocha wangu kuhusu hali ya hewa sina shaka, napokuwa ulingoni kila kitu vipo kichwani, na maana kazi kwake tu mpinzani.
Kocha, mambo vipi?
Mambo safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi kazi.
Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu.
Vipi, unaonaje kuelekea fight ya Tanga na mmejipanga vipi kuona kwamba mnatoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga kwa ajili ya pambano la Tanga kule Mkwakwani Stadium?
Sisi hatuna kazi ndogo, siku zote kwetu kazi za ngumi kwetu ndio kazi. Kwa hiyo sisi hatuna kazi ndogo wala hatutaki kazi mbovu. Kwa hiyo vijana wangu wako vizuri, nawaambia wapenzi wa boxing wa mkoa wa Tanga, hii ni fursa kuja kumuona Halima Vunjabei, dada wa Kitanzania ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, na pia watakuja kumuona Oscar Richard ambaye ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwao, basi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mabondia wengine pia nao kina Mafia ambao nao watacheza hapo. Kwa hiyo ni pambano zuri, watu wasikose kuja kuliona, kwa sababu Nacoz hatuna kazi mbovu na tumejiandaa kwenda kucheza ili tushinde.
Asante. Asante sana. Vipi, unaonaje boxing yetu kwa sasa jinsi inavyokwenda, ukiwa kama kocha mkongwe na mzoefu na una kipi cha kushauri ili kitu kiweze kuwa bora zaidi kwa ajili ya maslahi ya mchezo wa boxing?
Mimi kwanza napenda kuwashukuru sana wale ambao wanazidi kuipush boxing kama wa Mafia Boxing, wanaipush boxing kama hivyo, wanatupa fight. Kwa hiyo mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie. Semunyu naye anazidi kupush boxing na watu wote wanaopush boxing. Kuna ngumi zinachezwa huko Manyara hapo Tandale, wazidi kupush boxing katika hichi kipindi kigumu, kwa sababu sasa hivi tumekutwa na kipindi kigumu kutokana na hii Azam kusimama kidogo boxing. Kwa hiyo hali imekuwa sio kama ile ya zamani ambayo tumeizoea, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie Azam atarudi tena au wengine watatokea wengine pia, basi boxing itaendelea, kwa sababu boxing imefikia vizuri. Na hivi tuna kijana wetu kama Pius anatoka anaenda kucheza Ujerumani, anaenda kuchezea ubingwa wa dunia, ubingwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo naye tumuombee dua aende akapeperushe bendera ya Tanzania vizuri, ili aende hatuletee ubingwa mkubwa wa dunia hapa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.